Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Heri ya mwaka mpya. Tunapoanza mwaka tunajiweka mikononi mwa Mungu. Tunapoanza mwaka tunaomba baraka za Mungu. Tunapoanza mwaka, kama tunataka baraka za Mungu na kujiweka mikononi mwa Mungu, tunahitaji kuwa wanyenyekevu mbele za Mungu. Ndiyo maana somo la kwanza linatoa maelekezo ya kuhani namna ya kuwabariki watu wa Mungu, namna ya kuwabariki watu wa Mungu. Somo la pili linaelezea sisi tumefanywa kuwa wana wa Mungu kwa namna gani? Kwa ubatizo wetu, kwa kumfuata Kristo, na sisi tunakuwa warithi wa ufalme wa mbingu, tunakuwa wana wa Mungu. Na kwenye Injili tunaambiwa kuhusu Maria, unyenyekevu wa Maria ambao nasi tunapaswa kuufuata unyenyekevu huo ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Tusipokuwa wanyenyekevu, mipango yote tutakayopanga itakuwa kazi bure. Malengo yote, matarajio yote, bila unyenyekevu itakuwa ni kazi bure. Tunahitaji ulinzi wa Mungu, tunahitaji amani ya Mungu. Yote haya yatafanikiwa kama tukijiweka mikononi mwa Mungu, tukikubali kuongozwa na Mungu mwenyewe. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Ngamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Mwanadamu thawabu za wokovu wa milele kwa njia ya kuzaa kwake Bikira Maria Mtakatifu. Tunakuomba utujalie tuweze kutambua kwamba anatuombea sisi, yeye ambaye kwa njia yake tulistahili kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo mwanao aliye mkuu wa uzima, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Hesabu. Bwana alinena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoliweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabariki. Hilo ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu.
Nchi imetoa mazao yake Mungu. Mungu wetu ametubariki. Mungu atatubariki sisi. Miisho yote ya dunia itamcha yeye.
Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia. Ndugu zangu, ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke. Amezaliwa chini ya sheria, kusudi awakomboe hao waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliaye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu. Neno la Bwana.
Tumshukuru.
Takatifu ilivyoandikwa na Luka.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Siku ile wachungaji walienda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala holini. Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia na kuyaona, kama walivyoambiwa. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Neno la Bwana. Leo ni sherehe kama nilivyosema ya Maria Mtakatifu, mama wa Mungu. Kanisa lilipenda tusherehekee sikukuu hii kwa kuheshimu nafasi ya Maria kama mama wa Mungu, kwa sababu kuna kipindi ilitokea utata, wako waliokataa kwamba Maria sio mama wa Mungu, bali ni mama wa Kristo. Kwa Kigiriki walisema Christokos. Kanisa likatoa ufafanuzi kwamba Maria ni mama wa Mungu. Kwa ushahidi ni nani? Malaika. Malaika alimwambiaje Maria? Inawezekanaje mama wa Bwana wangu anijie mimi? Kwenye Biblia ukuta neno Bwana maana yake ni nani? Bwana maana yake ni nani? Mungu. Sasa Elizabeth alimwambia Maria, inawezekanaje Bwana, mama wa Bwana wangu anijie mimi? Mama wa Bwana wangu. Lakini haiondoi kuwa mama wa Kristo. Maria ni mama wa Kristo, Maria ni mama wa Mungu. Watu walichokataa kusema mama wa Mungu. Maria ni mama wa Mungu. Kwa sababu Yesu Kristo tujue ni mtu kweli na ni Mungu kweli. Kwa hiyo ushahidi wa kusema Maria ni mama wa Mungu sio wa kutunga, ni uhalisia. Tunapoanza mwaka kwa kusherekea sikukuu ya Bikira Maria mama wa Mungu, tunachojifunza kwa Maria ni unyenyekevu. Ni unyenyekevu. Na kutoka kwake tunapoanza mwaka tujifunze kuwa wanyenyekevu ili yale tuliyoyapanga yakafanikiwe, yale matarajio yetu yakafanikiwe, yale malengo yetu yakafanikiwe. Yatafanikiwa kama tukiwa watii na wanyenyekevu kwa yale tuliyojipangia katika mwaka mpya, ambao limetoka kwenye kitabu cha Hesabu. Tunasikia Bwana alinena na Musa, anamwambia Musa na Haruni, Namna mtakavyowabariki wana wa Israeli, namna mtakavyowabariki. Wanaotumwa ni Musa na Haruni, namna watakavyowabariki. Na hii isije katuchanganya tukafikiri wanaobariki ni Musa na Haruni. Anayebariki ni nani? Anayebariki ni nani? Ndio maana neno la Mungu linahitaji elimu, linahitaji shule. Sasa kama kichwa chako kimeyumba na matatizo afu unataka ukahubiri dini, utaenda kuambia anayebariki hapa ni Haruni na Musa. Anayebariki ni Mungu kwa kupitia nani? Musa na Haruni. Hawa wanateuliwa na Mungu waende wakawabariki watu, lakini baraka zinatoka kwa nani? Kwa Mungu. Tusije tukachanganya. Hakuna baraka inayotoka kwa mtu au kwa kitu, baraka zinatoka kwa Mungu. Na ndiyo maana hata wimbo wa katikati tumesema Mungu afanyaje?
Na tufadhili na kutubariki.
Atufadhili na kutufanyaje? Na kutubariki. Mungu ametoa maelekezo ya namna ya kubariki sasa. Kwa hiyo hatudharau na hatupaswi kudharau nafasi ya makuhani katika kubariki. Wanafanya kazi ya Mungu, ili mradi wawe makuhani kweli ambao wamekidhi vigezo. Kuhani anachaguliwa na Mungu, kuhani anatumwa na Mungu. Kuhani hapaswi kujichagua, kuhani hapaswi kujiteua. Yaani mimi niamue ndani ya kanisa Katoliki najiteua mimi nakuwa padri, inawezekana? Najiteua mimi nakuwa sister, inawezekana? Lazima ufanyaje?
Uteuliwe.
Uteuliwe, sio ujiteue. Kwa hiyo lazima huyo kuhani anayebariki awe ana vigezo vya ukuhani, sio ukuhani wa kujipa. Kwa hiyo Mungu ametoa maelekezo namna ya kubariki, kwamba watakapokuwa wanabariki waseme kwamba Bwana akubariki. Wote tunahitaji baraka. Amesema Bwana akubariki na kukulinda. Wote kwanza tunahitaji baraka tunapoanza mwaka. Kuna mtu hataki baraka tunapoanza mwaka? Kinyume cha baraka ni nini? Kila mtu anahitaji baraka tunapoanza mwaka. Kila mmoja wetu anahitaji baraka, na ndio maana tumekuja hapa. Tunahitaji baraka. Baraka za nani? Za Mungu. Kupitia kwa nani? Kwa kuhani, kama Mungu alivyoelekeza. Bila baraka mambo hayawezi kwenda tuliyojipangia. Amesema Bwana akubariki na kukulinda. Sio mimi nakubariki na kukulinda. Bwana akubariki na kukulinda. Kuhani asijipe mamlaka kwamba yeye ana nguvu ya kubariki. Atamke Bwana akubariki na kukulinda. Wote tunahitaji ulinzi wa Mungu katika mwaka huu. Tunahitaji wote ulinzi wa Mungu. Hata uwe na mabunduki, uwe na mapanga ndani, manyundo, mamikuki, fensi yenye umeme, walinzi wa Kimasai, bila ulinzi wa Mungu si lolote si chochote. Pamoja na yote tunayojiwekea kwa ajili ya ulinzi, bado tunahitaji ulinzi wa Mungu katika maisha yetu. Aibu katika kutenda kwetu, bila mwangaza wa Mungu, bila kuangalia uso wa Mungu, tunaweza tukashindwa kuona aibu. Na ukishindwa kuona aibu, Utajikuta unafanya maovu. Mwanadamu huwa anaogopa kufanya maovu anapoona aibu kwamba naonekana. Sasa kama utatambua mwenendo wangu, uso wa Mungu unaniona, kama anavyosema hapa, Bwana akuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Ukitambua uso wa Mungu unaniona, ndani ya mwaka mzima utaenda kwa aibu, hautaingia katika dhambi. Ama sivyo, ukiondoa aibu hautaogopa kutenda dhambi. Ukiondoa aibu hautaogopa kutoka hadharani na kuongea uongo. Ukiondoa aibu ya uso wa Mungu hautaogopa kutukana watu. Ukiondoa aibu ya uso wa Mungu hautajali watu, utakuwa na kiburi tu. Tunahitaji nuru ya uso wa Mungu ili tuwe walau na aibu katika kuenenda kwetu na aibu katika kutenda kwetu. Tunapoanza mwaka tunahitaji nuru ya uso wa Mungu ituangaze, tusije tukapotea, tusije tukaingia gizani. Ukijikuta katika maisha yako hofu ya Mungu haipo, tambua uko mbali na Mungu. Paulo alisema kila mnalofanya kwa maneno au kwa matendo, fanyeni katika sifa ya Mungu. Fanyeni katika sifa ya Mungu. Hata tukitoka katika hadhara tukaongea, tuongee katika sifa ya Mungu, sio tuongee kwa sababu tumepewa pesa tupindishe maneno. Tuongee kwa sababu tunafagilia kundi fulani tupindishe maneno. Imani ni kitu pekee ambacho utadumu nacho mpaka kifo. Imani ni kitu pekee ambacho utakwenda nacho mpaka kwa Mungu. Hizo mali zako zinazokupa kiburi, cheo chako kinachokupa kiburi, utaviacha. Tena watu wanakuwa na kiburi sana kwenye cheo, kiburi sana kwenye cheo. Kuna siku utastaafu, alafu unakuja tena kanisani unaanza kujipendekeza, mnisamehe. Kaa na kiburi chako. Unakuwa na kiburi cha cheo, kesho ukifa unahitaji tena kiongozi wa dini aje akuzike. Waite waliokupa mamlaka wakuzike. Kama mamlaka unaona yana maana kuliko imani yako, waite waliokupa mamlaka waje wakuzike. Mbona unahitaji tena kiongozi wa dini aje akuzike? Kama anapobariki aseme Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Na amemaliza, ndivyo atakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, mimi nitawabariki. Kwa hiyo tumeona baraka zinahitajika za kutulinda, za kutufadhili na za kutupatia amani. Amani itokayo kwa Mungu. Amani inayotoka kwa Mungu sio amani ya uonevu. Nikikukanyaga we tulia tu, utulie tu, hiyo sio amani inayotoka kwa Mungu. Nikikutukana we utulie tu, ukinijibu utaharibu amani. Hiyo sio amani inayotoka kwa Mungu. Amani inayotoka kwa Mungu haina uonevu, ina utu, inajali watu, ina upendo, haimuonei mtu. Sasa sio ukasema familia yangu ni familia ya amani, halafu unainyanyasa hiyo familia. Hiyo familia yako ina utulivu, haina amani, ina utulivu. Hiyo familia yako inavumilia, haina amani. Sema familia yangu ni yenye uvumilivu, hata ni watukane, hata ni wanyanyase, wametulia tu.
Sasa hiyo sio amani itokayo kwa Mungu. Amani itokayo kwa Mungu ina upendo ndani yake, ina huruma ndani yake, haitaki mtu aumie. Ndizo baraka ambazo Mungu anasema makuhani waende wakawabariki watu, sio baraka nyinginezo. Somo la pili, kama tulivyosikia, kama nilivyosema, tukienenda kwa ule mwenendo Mungu ambao anataka tuenende, tunakuwa wana wa Mungu, na huo mwenendo tutaongozwa na Roho Mtakatifu. Mtume Paulo anatuambia sisi sio watumwa ambao tunapaswa kuishi kwa kufuata sheria. Sio kwamba tuishi kwa kufuata sheria. Sisi sio watumwa wa sheria. Sisi tunaongozwa na Roho. Sisi tunaongozwa na Roho. Kwa mfano, nyumbani kwako umepanga bajeti, leo ninunue nyama nile. Ni sheria umeshajipangia, labda wewe na familia yako. Anatokea mtu mwenye shida, ukiongozwa na Roho utamsaidia kwenye hiyo hela ya bajeti yako, utamsaidia ndiyo. Lakini useme nafuata sheria. Tunaongozwa na Roho, sio na sheria. Roho wa Mungu lazima atuongoze katika kuenenda kwetu sisi ambao ni wana wa Mungu. Ndio maana Paulo anasema kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali umwana. Na kama umwana, basi umrithi kwa Mungu. Sisi ni warithi wa ufalme wa Mungu kama tukienenda kwa mwenendo ule ambao Mungu anataka tuenende. Hata katika familia yako huwezi kumpa urithi mtoto ambaye hatekelezi kile unachomwambia, hafuati yale unayomuelekeza. Na sisi mbele ya Mungu tuwarithi kama tutaenenda katika yale maelekezo ya Mungu. Tuwe wafuasi waaminifu. Nimependa vile vile hata shangilio la leo, anasema kwamba Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu katika manabii na sehemu nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwanaye aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Zamani Mungu alisema kwa njia ya nani? Manabii na mitume. Manabii na mitume. Zamani, kitabu cha Waebrania Zamani alisema kwa njia ya manabii na mitume. Sasa hivi anasema kwa njia ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa kuna watu wanaturudisha nyuma zamani, wanakuja wanakuambia wenyewe manabii mnaenda, wanakuambia wenyewe mitume mnaenda, wanawarudisha nyuma. Unapenda kurudi nyuma? Unapenda urudishwe nyuma?
Hapana.
Unapenda urudishe zamani?
Hapana.
Tumetoka huko. Kwa wanaokuja na fikra hiyo hao tuwatazame na wenyewe, tujiulize, si tukurupuke tu. Mungu anasema na sisi kwa njia ya Yesu Kristo sasa hivi. Mambo ya zamani yamepitwa na wakati. Yesu Kristo ambaye ni mrithi, na sisi kwa kumfuata yeye tunakuwa warithi wa ufalme wa Mungu. Lakini kama nilivyosema, kwa kutekeleza yale ambayo Mungu ameyaagiza tuyaishi, tuyatende na kuwatendea wengine. Kwa ndugu zangu, tunapoanza mwaka ni vizuri tukapata baraka za Mungu Kama alivyoelekeza kupitia kwa nani? Makuhani, wale ambao ni makuhani halali. Nimeeleza namna gani kuhani halali anapatikana. Tujiweke chini ya ulinzi wa Mungu, sio chini ya ulinzi wa waganga, chini ya ulinzi wa watu. Yaani bila mimi kukuombea wewe hauko salama. Kwa hiyo lazima kila siku uende akakuombee. Lazima kila siku uende, unaishi kwa kutegemea sijui maji, sijui mafuta, sijui nini. Tujiweke chini ya ulinzi wa Mungu. Tujiweke tukiongozwa na nuru ya uso wa Mungu. Mungu mwenyewe atuinulie uso wake. Mungu mwenyewe atuongoze katika nuru yake. Mungu mwenyewe atupe amani yake ili tuweze kuwa na mafanikio katika mwaka huu wa 2026. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa Mungu mmoja,
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye, ameshuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa pia kwa ajili yetu sisi, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akafa, akazikwa, akafufuka siku ya tatu kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, amekaa kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Kwa maombezi ya Bikira Maria, mama wa Kristo, uwasaidie viongozi wa kanisa kutetea haki, imani na amani hapa duniani. E Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria, mama wa Kristo, uwaonyeshe viongozi wa serikali njia za kujenga na kuimarisha amani na uelewano kati ya mataifa. E Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria, mama wa Kristo, uwasaidie wote wanaochochea magomvi, fitina na vita kuacha ubaya wao. E Bwana. Utusaidie kujenga na kuimarisha amani ndani yetu, katika familia zetu, katika vijiji na katika taifa letu. E Bwana.
Tujalie tunayoyaomba kwa jina la Kristo aliyemsikiliza mama yake huko Kana, akawasaidia watu wa arusini.
Amina.
Kamwambie hizi atoe, ila hii irudi.
Kitoto cha mbingu, sisi kitoto cha mbingu.
Wanaokutolea sehemu ya kumi ya pato lao kama zaka, kama ulivyoagiza kinywa cha nabii Malaki, tukutolee sehemu ya kumi ya mapato yetu ili tuweze kupata baraka. Mungu Baba Mwenyezi, tunapoenda kuanza mwaka mpya, watumishi wako hawa wanakuja mbele yako ili uwape baraka, ili waweze kufanikiwa katika shughuli zao za mwaka mzima. Tunaomba ukawaongoze, ukawasimamie, ukawalinde, ukawe nao katika kila mahali, ili kazi zao ziweze kuwa za mafanikio na kipato chao kiweze kuwa chema, kipato chao kiwe cha mafanikio. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu, ndiwe unayeanzisha mambo yote yaliyo mema kwa wema wako na kuyakamilisha. Utujalie ili sisi tunaosherekea sikukuu ya Mama Mtakatifu wa Mungu tufurahie utimilifu wa neema yako kama vile tunavyofurahia kuonja mwanzo wake kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi, awe nanyi, awe nanyi. Inueni mioyo, mioyo, mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu, Mungu wetu, Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi na kukutangaza wewe katika adhimisho la sikukuu ya Maria mwenye heri, Bikira daima. Yeye alimchukua mimba mwanao pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utukufu wa ubikira wake, aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika usifu adhama yako, enzi ukuabudu na mamlaka ukupigia magoti wakitetemeka.
Mbingu na nguvu za mbinguni na maserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe, tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu. Unyenyekevu na kukuomba kwa njia ya Yesu Kristo mwanao Bwana wetu, uvipokee na kuvibariki vipaji hivi, sadaka hizi, dhabihu hizi takatifu na safi tunazokutolea, kwanza kabisa kwa ajili ya kanisa lako takatifu Katoliki. Ukubali kuliletea amani, kulilinda, kulikusanya katika umoja na kuliongoza popote duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Lazarus Vitalis Msimbe, na wote wenye kushika imani ya kweli Katoliki na ya mitume. E Bwana, uwakumbuke watumishi wako wote na wote waliopo hapa ambao wewe waijua imani na ibada yao, nao wenyewe wanakutolea dhabihu hiyo kwa ajili yao na kwa ajili ya jamaa zao wote, kwa ukombozi wa roho zao, katika tumaini la kupata wokovu na usalama. Na wanakutolea nadhiri zao kwako wewe, Mungu wa kweli uliye hai, Mungu wa milele uliye hai na wa kweli. Kwa kushirikiana na kanisa zima katika kuadhimisha ile siku takatifu sana Maria mwenye heri daima Bikira alipoizalia dunia hii Mwokozi, tunamkumbuka kwanza na kumheshimu huyo Maria mtukufu daima Bikira, mama wa huyo Yesu Kristo, Mungu na Bwana wetu. Halafu Yosefu mwenye heri, mume wake we Bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Paulo, Petro na Paulo, Andrea, Yakobo, Yohane, Tomaso, Yakobo, Kornelio, Spriano, Laurenti, Kristogoni, Yohane na Paulo, Kosima na Damiano, na watakatifu wako wote, kwa mastahili na maombezi yao utujalie tuimarishwe katika mambo yote kwa msaada wa ulinzi wako. Kwa hiyo Bwana, tunakuomba upokee kwa wema sadaka hii tunayokutolea sisi watumishi wako na familia yako yote, na uziweke siku zetu katika amani yako, na uamuru tuopolewe kutoka laana ya milele na tuhesabiwe katika kundi la wateule wako. E Mungu, tunakuomba uibariki sadaka hii kupendeze, uipokee iwe sadaka yenye maana inayokubalika katika yote, Ili iwe kwetu mwili na damu ya mwanao mpendwa sana, Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake alitwaa mkate katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akainua macho yake mbinguni kwako wewe Mungu Baba yake Mwenyezi, akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe hiki kitukufu katika mikono yake mitakatifu na mitukufu, akikushukuru tena, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo ee Bwana, sisi watumishi wako na taifa lako takatifu tunaadhimisha ukumbusho wa mateso matakatifu ya huyo Kristo mwanao Bwana wetu, pamoja na ufufuko wake kutoka kuzimu na kupaa kwake mbinguni kwa utukufu. Tunakutolea wewe, e Mungu mtukufu na mwenye enzi, kati ya zawadi ulizotujalia, sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, mkate mtakatifu wa uzima wa milele na kikombe cha wokovu. Uwe radhi kuitazama sadaka hii kwa uso wa huruma na wema, uipokee kama ulivyokubali kuipokea sadaka ya Abeli mtumishi wako mwenye haki, na dhabihu ya babu yetu Ibrahimu, na ile aliyokutolea Melkizedeki kuhani wako mkuu, kama dhabihu takatifu, sadaka isiyo na mawaa. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa unyenyekevu, amuru kwamba sadaka hii ichukuliwe kwa mikono ya malaika wako mtakatifu na kupelekwa mpaka kwenye altare yako juu mbinguni, mbele ya uso wako mtukufu, kusudi sisi sote tutakaopokea mwili na damu ya mwanao kwa kushiriki katika altare hii tujazwe kila baraka na neema ya mbinguni. E Bwana, wakumbuke pia watumishi wako marehemu waliotangulia wakiwa na ishara ya imani, wamepumzika katika usingizi wa amani. Tunakusihi Bwana, uwajalie mahali pa faraja, mwanga na amani hao na wote wanaopumzika katika Kristo. Nasi pia watumishi wako wakosefu tunaotazamia wingi wa rehema zako, utujalie sehemu ya urithi na ushirika pamoja na mitume na mashahidi wako watakatifu, pamoja na Yohane, Stefano, Matia, Barnaba, Ignace, Alexander, Marcelino, Petro, Felista, Perpetua, Agata, Lucia, Agnes, Cecilia, Anastasia na watakatifu wako wote. Tunakuomba e Mungu mkarimu, utupokee na sisi katika ushirika wao, si kwa kuhesabu mastahili yetu, bali kwa ajili ya msamaha wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Bwana, kwa njia yake unaumba daima mema yote, unayatakatifuza na kuyatia uzima, kuyabariki na kutujalia sisi. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu, Na tukifuata mafundisho ya Mwokozi wetu tunathubutu kusema: Baba,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani.
Kristo, amani ya Kristo, amani ya Kristo. Na mjumbe vigelegele japo sikusikia.
Walioamua kulijenga kanisa. WAWATA ni umoja wa wanawake wa Katoliki walioamua kulijenga kanisa. Tufurahie tutumike.
Katoliki ni nguzo ya umoja, WAWATA Katoliki ni nguzo ya umoja.
WAWATA ni umoja wa wanawake wa Katoliki walioamua kulijenga kanisa. WAWATA ni umoja wa wanawake wa Katoliki walioamua tutumikie kanisa na kuwajibika.
WAWATA Katoliki ni nguzo ya amani, WAWATA Katoliki ni nguzo ya amani.
WAWATA ni umoja wa wanawake wa Katoliki walioamua kulijenga kanisa. WAWATA ni umoja wa wanawake wa Katoliki walioamua
kulijenga kanisa.
WAWATA tutumikie kanisa na kuwajibika.
Patie uzima wa milele. Sisi tunaona fahari kumuungama Maria Bikira daima kuwa mama wa mwanao na mama wa kanisa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. WAWATA raha sio raha? WAWATA hai hoi? Siku imependeza haijapendeza? Sema oyo. Basi tumewaona wamama wameimba vizuri, hawajaimba vizuri? Huu wimbo wa mwisho niliupenda sana kwa sababu ujumbe umefika. WAWATA ni nini? WAWATA ni nini?
Umoja wa Wanawake wa Katoliki.
Umoja wa wanawake wa Katoliki walioamua kulijenga kanisa. Sasa we kama hujaamua kulijenga kanisa ndio utakimbia. Kama umeamua kulijenga kanisa utakuja hapa. Narudia, wewe mwanamke kama umeamua kulijenga kanisa utakuja hapa kwa WAWATA. Ni matumaini yangu mtawapokea wanachama kama wote. Bwana awe nanyi. Tuinamishe vichwa tupate baraka. Mungu mwenye wema usio na mwisho, ambaye kwa njia ya mwanaye alijifanya mwanadamu, amelifukuza giza la ulimwengu, na kwa kuzaliwa kwake katika utukufu ameuangaza usiku mtakatifu, ameingiza siku hii takatifu sana, apende kuwaondolea giza la upotovu na kuwaingiza mioyo yenu kwenye nuru ya fadhila.
Amina.
Mungu aliyemtuma malaika wapashe wachungaji habari ya furaha kubwa ya kuzaliwa kwake Mwokozi, apende kuijaza mioyo yenu furaha yake na kuwafanya wajumbe wa injili yake. Mungu kwa njia ya umwilisho wa mwanaye aliunganisha mambo ya mbinguni na yale ya duniani, apende kuwajalia nyinyi amani yake na mapenzi mema na kuwashirikisha katika maisha ya kanisa la mbinguni. Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.